Leo Januari 22, 2019, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya mabadiliko ya makamanda wa polisi wa mikoa mitatu ambao waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola alitangaza kuwatengua. Naisoma taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi Tanzania ikiwa imeandikwa: mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Nyakoro Sirro amefanya mabadiliko ya makamanda wa polisi kwa mikoa mitatu hapa nchini. Makamanda walioguswa na mabadiliko hayo ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhan Ngazi ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Mwingine ni aliyekuwa RPC mkoa wa kipolisi Temeke, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Lukula, pamoja na aliyekuwa kamanda wa polisi RPC mkoa wa Ilala, kamishna msaidizi Salum Rashid Amduni. Makamanda hao wote wamehamishwa makao makuu ya polisi ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola dhidi yao. Makamanda wa polisi kwa mikoa hiyo watateuliwa hivi karibuni. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Jina ni moja tu, Millard Ayo.